Ndipo palipo na hazina. Kwa nini? Kwa sababu ndiko mahali niliko. Amina. Ndiko mahali niliko. Kwa hiyo tunaona kwamba maji haya yanakuja, yananifunika, yakinifunika yanapaa juu yangu, yakipaa juu yangu kinywa changu kitaadabishwa. Yakipita hapa kinywa kitaadabishwa. Hautakaa kuongea ovyo, hautakaa kuongea maneno yasiyofaa, hautakaa kunena machukizo, hautanena vitu ambavyo havistahili, hautasengenya, hautasema, yani hautasema hata vitu ambavyo usivyovijua, hutasema vitu ambavyo huna uhakika navyo. Lakini leo tunaona kabisa, ndio maana nikasema watu ambao tunaonekana kwamba tuko katika maisha ya wokovu, tumekuwa ni maji yako hapa, lakini bado ndimi zetu hazijapona, bado macho yetu hayajapona. Humuoni mtu huyu akitenda dhambi ya mwili, lakini anatenda dhambi kupitia macho. Macho yake yanatazama, maana bado yuko uchi mbele, na tamaa inashuka ndani ya nafsi yake, kushuka mpaka kwenye eneo lake la siri, linafanya kitendo cha uovu kinyume na mapenzi ya Mungu, pamoja na kwamba hayuko na mwanamke na pamoja na kwamba hayuko na mwanamume, akiwa peke yake. Lakini kwa sababu kuna viungo ambavyo havijafunikwa, kuna viungo ambavyo huu mpimaji wa kamba hajafika hapo, akapitisha maji yake hapo, yakasafisha kila kitu na kuzaliwa upya, vitu vipya vikazaliwa ndani ya mtu huyu. Vya zamani lazima vinakuwepo, bado vinakuwepo, inasubiriwa tu wakati. Ndio na ile nilisema kwenye ile ya katikati hapa, shetani ana miaka 5 yeye kwake sio issue, hata 10 kwa shetani sio issue, atakukamata. Lakini hapa huwa anatafuta kibali. Shetani pia hutafuta kibali kwa Mungu kutufikia sisi. Maanake hawezi kutufikia. Hawezi kutufikia. Kwa nini hawezi kutufikia? Kwa sababu mimi nimefunikwa, kwa sababu kwangu kumejaa maji ya Roho Mtakatifu, yamejaa. Uwepo wa Roho Mtakatifu unafurika ndani yangu. Kwa hiyo ulinzi wa kiungu unanizunguka, utukufu wa Mungu unanizunguka, uweza wa Mungu unakaa pamoja nami. Shetani kabla hajasogea kwenye uweza wa Mungu, shetani kabla hajasogea kwenye utukufu wa Mungu, lazima akatafute kibali kwa mwenye utukufu huo. Ndio maana anaenda kuomba kibali, na akienda kuomba kibali, tulimuona Ayubu tukasema anapoenda kuomba kibali anayajua madhaifu yangu. Tulisema shetani alienda kuomba kibali kwa Mungu kwa sababu kile kilichojificha ndani ya Ayubu, Mungu tulisema yeye anaona kilichochema, maana yale yaliyo mabaya hayamuhusu. Ndio mtu usiseme kwamba mbona Mungu hajaona hiki, mbona Mungu hajaona. Dhambi haimuhusu Mungu. Ndio maana unaweza ukaitenda ukafanya mpaka ukakufuru na umsikie akisema, maana dhambi si sehemu yake. Hana kazi na dhambi na hawezi kutoka mbinguni kuja kukimbizana na dhambi, kwa sababu alishuka once akakomboa, akavunja nguvu na mamlaka ya dhambi. Hana kazi hiyo kila siku. Kwa sababu yangu mimi nimekataa maji asipande hapa, basi kila siku yeye anateremka kuja kuzuia ama kuja kuniondoa pale. Hafanyi hiyo kazi. Maana ndio maana ametuwekea vipimo, ndio maana amemweka Roho Mtakatifu. Mimi nikubaliane naye, mimi nikae naye, mimi nimuheshimu katika utendaji wake, nitambue utendaji wake, ndiposa nitembee katika utendaji wake. Na ninapotembea katika utendaji wake, ninamruhusu maji yake kupanda. Haihitaji nguvu, haihitaji uweza, inahitaji Roho Mtakatifu. Anaangalia nataka nini, ni kwa kutaka kwangu. Ndio maana Wafilipi anasema sura ile ya 2 mstari wa 12, ni kwa kutaka kwangu na nikatendee kazi wokovu wangu kwa hofu na kutetemeka. Nawezaje sasa kutendea wokovu wangu kwa hofu na kazi, kwa hofu na kutetemeka, kama maji hayajafurika huku? Mungu akasema kwenye Isaia sura ile ya 66 mstari ule wa 2, mtu nitakayemtazama, mtu nitakayemwangalia ni yule anayelisikia neno langu akatetemeka. Nani anasikia neno la Mungu akatetemeka? Ni yule ambaye maji yamefurika kwake, maana amezama kule ndani, hana anachoona kule nje, hana anachoona kule nje. Akigeuka anaona Roho Mtakatifu, akigeuka anaona utukufu wa Mungu, akigeuka anaona malaika. Huyo ndiye ambaye Mungu anamuona, na huyo ndiye ambaye Roho Mtakatifu kamba yake inapopimwa ikafika hapa juu, anakaa na mimi.
Anakaa na mimi, maana kamba yake imefika kwenye final destination yake, imefika kwenye ile hatima iliyokuwa imekusudiwa. Kwa hiyo anakaa na mimi sasa, anaanza kuniendesha, anaanza kuniongoza, anaanza kunifundisha yeye, anaanza kunielekeza yeye. Nitamsikia yeye akisema, nitaanza kufuata anachosema, sitapishana naye, sitabishana naye, sitashindana naye. Akisema nataka uende hivi, sitaangalia mazingira, maana siyaoni mazingira ya nje, naona kule ndani yake, naona ule uzuri wake unaonisubiri kule ng'ambo ya pili. Sioni lile jua kali nitakalotembea kwalo, kwa sababu utukufu wake unakuwa umenifunika. Huyo ndiye mtu ambaye anafika katika kimo, amefika kwenye cheo cha kimo chake Kristo Yesu, ambaye Roho Mtakatifu anatembea na yeye, anazunguka na yeye, anaishi na yeye. Na huyo ndiye ambaye Roho Mtakatifu husema naye usiku na mchana. Hana majira ya kusema naye, wakati wowote ni wa kusema naye, maana neno lake hutaka likae ndani ya mtu huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiyo njia yake kuu, yeye ndiyo mwendo wake, yeye ndiyo maisha yake, yeye ndiyo kila kitu katika maisha yake. Kwa hiyo kila hatua moja, kila nukta moja inayohesabika chini ya jua katika maisha yangu inamhusu yeye. Kwa hiyo katika nukta hiyo bado anasema, katika dakika hiyo bado atasema, katika masaa hayo bado atasema, kwa sababu maisha yangu yanamtegemea yeye. Katika njia zangu ataniongoza, katika njia zangu. Mimi niliamshwa saa 6 usiku. Saa 6 usiku. Sikuamshwa, nilikuwa sijalala. Ndio nataka kwenda kulala. Nimechoka. Nimechoka. Nasikia nenda ukaombe kanisani. Nasikia usikuja jioni kuomba hapa. Nasikia nenda kaombe. Sasa nikasema huu nimechoka, mwili unanikatalia. Nikasema Mungu, sinaweza kuomba hapa nyumbani. Naweza kuomba hapa. Si maombi tunaomba yanafika Marekani, hapa pua na mdomo yatafika. Najivaraguza, naenda hivi naenda hivi, nasikia ondoka sasa, nenda kanisani. Nikasema huyo, nikasema askari nifungulieni kanisani. Saa 6:30 usiku nikaja kanisani, ananifungulia mlango, nyoka yuko hapo. Yeye hakumuona nyoka, mimi nikamuona nyoka ambaye alikuwa anakuja huku, ameshaingia ndani. Nikaambiwa ndio nilikuwa nakuita uje kwa sababu ya huyu. Nikamwambia askari, Mungu ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nilikuja nikalala mahali hapa mpaka saa 8 sio saa ngapi ya usiku. Nililala kwa kulala kabisa, wala sikuomba, sio kufanya chochote. Nililala tu, nikamwambia Mungu asante, asante. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu yuko kazini. Roho Mtakatifu anazungumza hata katika yale ambayo sio yanaonekana ni ya kawaida, yeye bado anahusika. Usifikiri kwamba anatakiwa ahusika kwa mambo fulani fulani. Wale maji yako hapa ndio wamemwekea mahesabu hayo, lakini wale maji yamefurika wanachua, na unatakiwa uchue na unatakiwa utie moyo ufahamu leo kwamba maisha yangu yanamhusu Roho Mtakatifu asilimia zote zote. Maana bila yeye mimi si kitu. Bila yeye nafutika kwenye ramani ya dunia bila kujua nimefutikaje. Kuna watu walijifanya ma Concord, lakini wakasahau kwamba maisha yao, utumishi wao, kila kitu chao kiko kwa Roho Mtakatifu. Walifutika siku na saa bila wao kujua, wakiwa bado wanatamani kuishi. Wewe ambaye umekuwa umefika hapo, maisha yako hayako duniani. Kuishi kwako unasema ni Kristo, kuondoka kwako unasema ni faida. Yeye atakuweka uishi sana kwa faida ya ufalme, kwa sababu unaishi kwa ajili yake. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema katika maisha yetu. Ndio maana ameachilia haya ili sisi tuweze kuishi katika viwango vyake yeye na sio katika viwango vya ufahamu wetu. Tunaishi katika viwango vya ufahamu wetu, ndio maana tunauona wokovu ukiwa umebeba sura ambayo isiyoeleweka, ni sura ambayo imebeba sintofahamu, kwa sababu hata shetani, nilisema siku ile kwamba hata shetani hauelewi wokovu tulionao, yeye anaushangaa. Sasa sijaelewa ni wa nani huu, kwa sababu yeye ndio mharibifu na yeye anaushangaa na Yesu anaushangaa. Sasa ni wokovu wa nani ambaye tumebeba? Hii Kristo Yesu analitaka kanisa lake liweze kufika katika hatua hii. Amen. Hawa ni watu ambao pia walioweka akiba ya mafuta yao. Wameweka akiba ya mafuta yao, ambayo mafuta hayo wanayo ya kutumia na ya kuhifadhi.
Watu walioweka akiba wanayo ya kutumia na ya kuhifadhi pia. Wanayo ya kutumia na kuhifadhi. Andika Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 13, inaeleza habari hiyo ya wale wanawali 10 ambaye watano walikuwa wapumbavu, watano wengine walikuwa werevu. Hao wanaweka mafuta akiba na yale ambayo wanayatumia kwa sababu ya tahadhari, ili wasipungukiwe ama kukosa endapo mafuta yatahitajika wakati fulani. Hawakimbizwi wala hawatembezwi na mazingira yanayowazunguka. Hawatembezwi wala hawakimbizwi na mazingira yanayowazunguka. Hawaendeshwi na hali zinazowazunguka. Haijalishi wako kwenye hali gani, lakini wao wanaiona ile ambayo imewekwa mbele yao, kwa sababu wanayo mafuta ya akiba yanayowawezesha kuenda mwendo wa kuona kule mahali wanaenda. Kwa hiyo ni watu ambao wanabeba hazina ndani ya mioyo yao. Wanabeba hazina ndani ya mioyo yao. Mafuta yao yanawapa kutembea mwendo, na hata wanapofika mahali kuna uharibifu wanakuwa na akiba. Akiba ya mafuta ndio inawapa wao kutulia wakati wa uharibifu. Wakati wowote ambapo hali ni mbaya, akiba ya mafuta ndio unafanya kazi. Kwa sababu mpaka hali ikawa hali ni kwa sababu kuna mafuta yamepungua, kuna mafuta yameondoka. Yaani ile hali mbaya unaoiona mpaka ukasikia inaanza kugusa nafsi, kuna upungufu ulishatokea ndani yako. Sio kwamba ule upungufu ndio umesababisha hali hiyo, inawezekana pia. Lakini mimi mpaka kuiona ile hali, whether ni mazingira, sijui ni nini mambo, mimi mpaka kuiona na ikagusa ndani ya moyo wangu, ikaanza kunitetemesha, kuna upungufu umetokea. Sasa kama sina akiba ya mafuta, siwezi kuishi kipindi hicho. Nitaharibu, nitakosana na Mungu, maana nitanungunika, nitapiga kelele hivyo. Wengine wanamtukana Mungu, wao hawajui kama wanamtukana, wanamtukana wakiwa wanaomba, lakini maombi hayo kwa sababu tayari wako katika utupu, kwa hiyo maombi yao yanakuwa yamebeba machukizo tele mbele za Mungu, sababu wanamdai Mungu. Niliwasimulia watumishi kwa darasa, yule mama aliunguliwa na nyumba zake. Yaani yule mama alikuwa yuko Kongo, anasema ni sawa, tunajaribu kusema naye kufariji, anang'ang'ana. Ni sawa. Lakini mimi bado nina swali. Sasa hivi ninaongea kwa nguvu na Mungu. Mimi bado nina swali. Mungu anajua mimi ni mtumishi wake. Kwa nini aliruhusu haya? Nikamwambia Mungu aulize haya maswali. Wewe nani anakuambia? Nikamwambia Mungu aulize haya maswali. Ni adui. Ndio maana hajali kuondoa. Mume wako amesimama katikati yako wewe na yeye, atamuondoa tu, haijalishi mnapendanaje. Paulo aliiona dhiki ya dunia, Paulo aliiona adha ya dunia, akawa anamsihi Mungu amuondolee. Mungu akamwambia siondoe, kwa sababu hiyo itakufanya ujivune, kwa hiyo sitaondoa. Wewe kaa ndani ya neema yangu, iachili hayo unaoomba hayakupashi kuomba. Ndio kile ninachosema kila siku, kanisa tunaomba mambo ambayo hatupashi kuomba. Hatupashi kuomba sio Mungu nipe chakula, Mungu nipe Blue Band, Mungu nipe hiki. Hayo sio ya kwetu. Sisi tunayo ya kuweza kuombea, kwa sababu tunachotakiwa ni kukaa kwenye neema yake. Yale mafuriko ya neema yake yamebeba vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo tunayotakiwa kuyafanyia kazi ndio hayo tunatakiwa tuyafanyie kazi. Tuko katika kipindi ambacho kanisa lisiposimama na kuomba, tunakwenda kupinduliwa vichwa chini miguu juu, tukiangalia na macho, wakati bado tunaomba Blue Band. Na inafika mahali ambapo hiyo Blue Band yenyewe utaiona dukani, lakini umezuiliwa, unapoteza kibali cha kwenda kuinunua. Sasa maombi yako yote ulikuwa unafunga kila mwaka, kila mwezi, kila nini ili upate Blue Band. Sasa utafika mahali unaiona Blue Band ile pale, pesa huwezi kwenda kuinunua kwa sababu njia zimefungwa za wewe kupata hicho unachotaka. Si mnajua kwamba tunaingia kwenye hatua ambayo utashindwa kununua na kuuza. Unataka kufanya biashara, hautapata kibali cha kufanya biashara, maana kibali chako cha biashara hiyo hakitoki kwa dunia, kinatoka kwa Mungu. Sasa na sisi tunapobeba ule mfumo wa kidunia, dunia inapofunga mfumo wake, na sisi tunafungika.
Hiyo ndio shida ambayo tunaokwenda kukabiliana nayo. Lakini wanaokwenda kusurvive ni hao ambao wamefunikwa. Kwa sababu hawa kwenye dhiki, kwenye taabu, kwenye shida wao wamo, haiwasumbui. Kama ni kudhiliwa, Paulo alishasema tushazoea hiyo. Kwa hiyo sisi hiyo haitusumbui. Kukosa tu haitusumbui. Kupinduka na mamerikebu huko haitusumbui. Kwa hiyo shida, dhiki, taabu na adha kwetu ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo mkikataa tusiende kununua, bado hatuna shida. Maana hata tukifa si tuenda kwa baba yetu. Kwa hiyo kama kuishi kwetu ni Kristo na kufa kwetu ni faida, nani asiyetaka faida hapa duniani? Mimi naitaka faida. Kama kuondoka kwangu naenda kwenye faida na niende. Kwamba inafika wakati sasa kanisa lazima liweze kukaa kwenye neutral line. Ndiko tuliko sasa. Wewe unayeegemea na kuipenda dunia na kuangalia kwamba dunia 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 na kuoiki na kile na kile, kanisa linafika mahali pa kukaa kwenye neutral line. Neutral line ni pale mahali ambapo hutaiona dunia, unaitazama lakini huioni. Na hiyo neutral line ni mahali ambapo, ama ni kwenye mstari ambao utakuwa unaona yale ya upande wa pili, kiasi ambacho hata ukitakiwa kwenda huko sasa moyo wako unakuwa uko tayari. Lakini tunafahamu kabisa watu hawako, hata sisi tumekaa hapa, ngoja kifo kimkute mtu hapa, mtu aonekane kwamba anaumia hapa, tutaona kuna mtu anaelewa anasema nini? Kila mtu anatetea uhai wake. Sisemi kwamba ni kosa, kwa sababu kama kuishi kwangu ni Kristo na utetea uhai wangu niishi kwa ajili yake, hakuna dhambi katika hilo. Lakini swali ni kwamba na utetea uhai wangu kwa ajili ya nini? Hiyo ndio point. Kwa ajili ya nini? Sasa hawa watu, ili kundi ni watu ambao wanaishi maisha yao hayatambulikani huko duniani kwamba yamesimamia platform gani, kwa sababu huwezi kuwakuta kwenye kinyang'anyiro cha system ya ulimwengu, huko huwezi kuwakuta, lakini utawakuta wanaishi, utawaona wanaishi. Wanaishije? Kwa sababu wako kwenye mfumo mwingine. Sasa ni watu ambao wameweka akiba ya mafuta, mafuta ambayo yanawapa wao kusimama wakati wa dhiki. Na sasa kanisa ni wakati wa kuweka mafuta. Usipoweza kuweka mafuta sasa hivi, tushaingia hii 2025 ambayo tulikuwa tukiisemea. Sasa hapa tunahama, tunaingia kwenye kipindi chengine ambacho tusipokuwa na mafuta ya ziada hatutaweza kusimama katika kipindi hicho. Ulimwengu umefunika, sijui mimi, Mungu anisaidie, itafika wakati nitaeleza kuhusu, wacha nisiendelee na somo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mafuta, akiba ya mafuta ni lazima na ni muhimu, kwa sababu sasa ni wakati. Kipindi kile cha mchezo na mzaa kimeisha, ili mradi neema ya Mungu bado ipo, na tumruhusu basi huyo mpimaji kamba aweze kupanda juu. Kama nilikuwa hapa, kama nilikuwa hapa, kama nilikuwa chini, safari yangu bado ni ndefu, lakini inaweza ikawa fupi pia. Kwa hiyo maji kwa hawa kundi hili, maji huwa yanatiririka kutoka moyoni. Ni watu ambao maji yao yanatokea kwenye moyo, yanatiririka kwa sababu si yamejaa, moyo umefunikwa, kila kitu kimefunikwa. Kwa hiyo chochote kinachotoka ndani yao chatoka kwenye moyo ulio safi. Hakuna unafiki. Watu wenye kubeba mioyo yenye unafiki ni watu maji yako hapa. Kwa hiyo mioyo yao bado iko huko huko na sio kwa Mungu. Maji yamefika hapa. Miguu yake imesogea kwa sababu iko inaonekana kwa Mungu, lakini moyo uko mbali. Alisema kwenye Mathayo 15, watu wangu wanaoniita kwa majina, yani wanatumia kinywa chao kwa kuniabudu mimi, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Iko mbali. Umbali ni dalili ya kwamba maji hayajafika. Lakini maji yanapofika, moyo ndio hutangulia. Kabla udhihirisho wa nje haujaonekana, moyo unakuwa umefika mahali hapo. Moyo unakuwa unatangulia mahali hapo. Na unapotangulia ndio kile kinachotoka kinatoka kwenye moyo. Andika Yohana 7, Yohana 7 mstari wa 37. Yohana 7 mstari wa 37 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Mstari 38, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa hiyo tunaona mito ya maji iliyo hai yatoka ndani ya watu hao kwa sababu moyo umefunikwa na maji ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani ya mtu huyo ukisikia kupona moyo ndio huko. Moyo unapokea uponyaji. Moyo unapokea uponyaji, alafu unaanza kutembea katika njia za Mungu. Moyo unapokea uponyaji, unaanza kumuona mtu, maanake unamuonea mtu kwenye moyo. Unamtazama kwa macho ya damu na nyama, lakini moyo wako unamuona. Sasa moyo wangu unamuonaje mtu huyu? Moyo wangu unamuona mtu huyu kama uumbaji wa Mungu. Hata kama yeye ni mkorofi, hata kama ni amenikosea, hata kama amefanyia, mimi sitaona yale makosa, ninaona uumbaji wa Mungu. Na katika kuona kwa yani moyo wako kumuona yule mtu kama uumbaji wa Mungu, ndipo huruma ya Mungu huwa inaingia ndani yako, utamuombea. Lakini ili uelewe hichi ninachosema, angalia leo watu wanavyoomba maombi ya laana. Watu wanalaaniana kwenye maombi, alafu wanafikiri ati Mungu anapokea. Huyo sio Mungu, ni watu ambaye maji yako huku chini, kwa sababu utamuombea. Kwanza, cha kwanza utamsamehe tu, utamsamehe kwa sababu unaona ule uharibifu anaokuendea, unaona ule uharibifu anaosogelea. Utamsamehe, utaachana naye, utamuombea, yaani alafu unamuombea, mrudisha kwa Mungu, unamuombea. Ndivyo ambavyo mtu huyu ama kundi hili watu hawa wapo. Lakini mtu ambaye maji yako hapa, kwa nini? Kwa nini amenisema? Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na sisi ndio tunasemaje? Tumeokoka lakini tuna maswali, tuna maswali, tuna maswali. Watu ambao maji yamefunika hapa hawana maswali, maana wanaishi na majibu ndani yao. Chochote kinachofanyika majibu wanayo kwamba ni shetani. Kwa hiyo hawahitaji mijadala, hawahitaji mazungumzo, hawahitaji maulizano. Ni shetani. Na kama ni shetani, Bwana Yesu mimi nimemsamehe. Naomba Bwana ukamsaidia, naomba Bwana ukafanye hivyo, utamuombea. Kwanza kumweka kwenye moyo pia unakuwa hayupo, hawezi. Huwezi kuweka watu kwenye moyo kifika hapo. Mtu wa namna hiyo aweki watu kwenye moyo. Kwa sababu hao watu eneo aliloko yeye kwenye maji hayo, hao watu wanaowaweka hawawezi kaa humo. Kuna mtu mimi anaelewa anasema nini? Ile system tu ya mahali aliyoko inavyofanya kazi, yale mazingira aliyoko, wale watu hawawezi kukaa hapo. Kwa hiyo akiwabeba watamkosesha yeye amani, kwa sababu ameingiza moto wa kigeni eneo ambalo silo. Kwa hiyo ataanza tu kusikia mwenyewe ana amani, tasikia una amani, tasikia una amani, tasikia una amani, mpaka uwatoe, mpaka uwatoe. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi peke yao. Ikisema wanaishi peke yao, hawana makusanyo ya watu waliowabeba, sijui amenikosea, sijui alimtukana, sijui alifanya hivi, huyu sijui kwa nini amefanya hivi, mbona huyu hivi, mbona. Hisia, kuishi kwa hisia hakupo, maana hisia ziko huko ndani ya maji, zimefunikwa. Hisia mimi nahisi, nasikia wale wale naona naongea, wale mimi tena wanaongea wakinitazama wale nahisi wanasema mimi. Hivyo vitu havitakuwepo. Kwa sababu hakuna mtu uko naye, hakuna mtu yuko hapo. Wewe uko kwenye biashara zingine na Roho Mtakatifu. Lakini leo angalia kinachoendelea ndani ya kanisa. Nyinyi kaeni watu wawili tu mnaongea. Oh. Hayo ni mambo ambayo tunajipima ili tujione tuko wapi. Kama hayo ni mambo ambayo bado yako ndani yangu, lazima nimruhusu apimaye ambaye ni Roho Mtakatifu aweze kupanda na kupandisha yale maji ili kuweza kunifanya mimi niweze kuishi katika makusudi yake. Kwa sababu Roho wa Mungu haendeshi watu wengi, anaendesha mtu. Haendeshi watu. Hii sio gari ya abiria hii, kwamba mimi nakaa hapa alafu na nimeshikilia watu 50 ambao sijui alifanya hivi, yule alifanya vile, sijui mume wangu alifanya hivi, sijui alifanya, alafu wako na mimi, alafu yeye aje akaendesha. Sio dereva wa hayo, ni dereva wa mtu mmoja, nafsi moja, nafsi yangu tu. Mimi nikiwa na yeye huko ndio naweza kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya hao, kama ni ndugu zangu, kama ni watu gani, kama sijui hao wamenikosea, wamefanya nini, nitasimama kwa ajili yao, lakini siwezi kuingia nao hapa. Kwa hiyo hawa ni watu ambao ndio ile mimi wanasemaga, ukiona kwamba huyu hivi na hivi, yani nakimbia, nakimbia.
Kwa sababu najua hatuwezi kukaa pamoja mahali hapo, hatuwezi. Ni mimi nitatolewa. Mimi nikiendelea kung'ang'ania hilo nitajikuta nje, kwa sababu ninavyoendelea ndio naanza kulimbukiza uchungu. Kuna vitu vinaumbika ndani yangu mimi sijui, na vinapoumbika ndivyo ninavyoondoka pale kwenye ile hemaya pole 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 pole, mwisho nitakuta niko na full uchungu ndani yangu. Full uchungu ina maana nishatoka, siko kule, maana Roho Mtakatifu hawezi kuendesha haya. Kwa hiyo nikishatoka pale naanza kujipigania mwenyewe, naanza kutafuta msaada mwenyewe. Na pale ulikuwa unakaa unasema kwamba mapenzi yako yafanyike, Bwana atafanya. Lakini huku kwa nini? Ngojea, sijui nini nini, maneno yanatoka kwako wewe. Yaani kila kitu unasema wewe. Kupigana wataka upigane wewe. Kila kitu unafanya wewe. Pale mwanzo ulikuwa uyafanye haya kwa sababu ulikuwa na yeye akupiganiaye. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anasimama kwa ajili yako. Yeye ndo alikuwa Bwana wa kisasi kwa ajili yako. Kwa hiyo wakati umekaa pale tuko salama. Kikaa hapo uko salama. Na ndio maana tunasema ukikaa katika eneo hilo, kama ulikuwa una sura ya kizeezee utarudi kuwa msichana, utarudi kuwa kijana. Kwa sababu gani? Zile stress za watu unazofukuzana nazo huko zinakufanya mpaka unakunja uso. Maana kila saa umekunja uso, kila saa umekunja uso, kila saa umekunja uso, mpaka unaanza kutembea barabarani unasema peke yako. Huko hamna, maana ushamueleza yeye na umemaliza. Yeye ndo amebeba. Yeye ndo kama ni kupigana atatoka yeye mwenyewe akapigana. Wewe uko salama. Kwa nini usirudi mtoto? Kwa nini usijipendeze? Kwa nini usinawiri? Sizungumze habari ya kunenepa kwa sababu ya kula ugali. Nazungumza habari ya kunawiri kwa sababu ya kukaa ndani ya Kristo. Kikaa ndani ya Kristo unanawiri, unanawiri, unakuwa na sura ile ambayo ndiyo ya uumbaji. Kwa sababu watu tunazeeka, sio kuzeeka kwa maana ya umri, tunazeeshwa kabla ya wakati kwa sababu ya msongamano wa vitu na watu tunaowabeba. Kila siku una hili, kesho una lile. Ukiingia una hili, kesho una lile. Ukiingia una hili, kesho una lile. Huwezi kuachilia. Lakini hawa wanaachiliaje? Tena hata kama atafika mahali atareact, alafu kwa sababu yuko ndani, Roho Mungu anasema ni mwepesi, kwa sababu anaijali nafasi yake mahali hapo, hiyo hemaya yake anaijali, ni mwepesi kwa kurudi kuomba msamaha. Lakini hawa hawaombagi msamaha. Sio msamaha wa kuomba. Unajua kuna msamaha ambao wewe hujakosa lakini unataka amani. Kwa hiyo unasema tu kwamba basi naomba unisamehe. Yaani ile unasema basi nimekubali yaishi. Kwa sababu unaitafuta amani lakini hujakosea mahali. Lakini hao naosema wa huku chini, awe amekosea awe hajakosea, hawajui kuitafuta amani, maana ndani yao hakukai amani. Ndani yao sio nyumba ya amani. Wao sio nyumba ya amani. Nyumba ya amani inakaa na hawa ambao wanaofurikiwa, ambao wamefurikiwa maji haya. Ndani yao hawataki mambo mengi. Tena ndani yao ni watu ambao wanaachiaga na hawataki.